Alikuwa na mtoto wake wa nje ambao mtoto wake mimi ndo nilikaa naye. Kipindi mtoto amaliza sekondari mimi ndo nilikuwa nakaa naye. Akaa ananiambia, basi kama una kile kikoba chako kule Friends Corner, naomba uniazime ile hela huyu mtoto aende chuo. Alafu baada ya mtoto kwenda chuo, mimi nitakuja nitakurudishia. Nitakusanya hata kodi za nyumba hapa nitafanyaje? Nitakupa. Lakini kwenye akili yangu nikaa nawaza, sasa nikimpa huyu hela baadaye sinakuja kuwa ni matatizo, masuala ya kuja kugombana na kupigana. Nikamwambia tu sawa. Lakini mwisho wa siku kama ishivyo Mungu, yule mtoto akaja akakataa kile chuo. Akasema anataka kwenda chuo cha management. Kwa hiyo ile pesa yangu mimi ikaa imepona. Nikaa nimerudi Boma kule kwa dada yangu. Dada yangu akaniambia hiyo hela utakuja kuitumia vibaya na utakuja kuila. Kumbuka kipindi mimi nimerudi kwa dada yangu Boma, mtoto ana miezi 9. Nimerudi kule Boma, akaendelea kutembea na huyo mwanamke. Anampa huyo mwanamke simu, ananitukana. Mwanamke ananiambia kwamba mimi fulani ananipenda na mimi nampenda. Hakuna mwanaume hata siku moja mwenye mwanamke mmoja, mwanamke mwenzangu mimi ndo ananiambia hayo maneno. Siku moja niko dukani kwa dada yangu, anapiga simu. Dada yangu anamwambia, kwa nini unaruhusu mwanamke wa nje anamtukana mke wako? Akamwambia amemtukana saa ngapi? Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kumtetea sana huyo mwanamke. Amemtukana saa ngapi? Ni uongo wa huyo mdogo wako, hajatukanwa wala nini, ni upumbavu wake ndio unaosababisha mpaka anatukanwa. Basi dadangu akaniambia, kuwa makini sana, mbona kama unaishi kwenye wakati mgumu sana. Hayo yakapita. Nikachukua ile pesa, nikaa nimetafuta chumba cha biashara pale Boma, nikafungua duka la viatu. Hilo duka kipindi mimi nafungua halina hata mia yake, yaani halina hata 50 yake. Kumbuka mimi ndo nimefungua hilo duka, alafu bado niligeni, bado sijawa na wateja. Kwa hiyo mimi namtegemea dada yangu kuanzia kula, kuvaa na kulala pamoja na mtoto. Nikampigia simu nikamwambia mtoto anahitaji matumizi. Mtoto anaenda miezi 9 anaenda mwaka, hajui mtoto anakula nini, hajui maziwa ya mtoto anatoka wapi, hajui chochote. Nikampigia simu akaa anakataa kutuma hela matumizi. Pale wilayani nikampeleka pale ustawi wa jamii. Nilivyompeleka pale ustawi wa jamii akaitwa. Alivyoitwa akaulizwa, unajua huduma za mtoto? Akanyamaza. Akaambiwa wewe unalima mtaro, wewe unachimba sijui makaburi. Huduma za mtu wa chini ambaye hana kazi yoyote, maana alikuja na tija ya kwamba sina kazi yoyote, kwa hiyo sina uwezo wa kumhudumia huyu mtoto. Akaambiwa sisi tuna kiwango cha chini kabisa cha mtu cha kumhudumia mtoto ambaye hafanyi kazi ya aina yoyote, ambayo ni 300,000 kwa mwezi. Tukatoka pale tukaondoka. Tulipoondoka akafika huko mbele ya safari, akanipigia simu akaniambia sikupi hata mia yangu wala sitoi hata pesa yangu ya aina yoyote, uende ukaweke dukani kwako. Nikamwambia lakini kumbuka hili duka sio la kwangu, hii yote napambana kwa ajili ya watoto wako. Unaposema nikaweke dukani kwangu, kwani huyu mtoto unajua mimi tangu nimekuja naye Boma mpaka leo anakulaga nini? Ikawa ni malumbano, ni malumbano, ni malumbano madam. Siku hiyo nakumbuka nikaa kabla sijapanda Sakina, maana tulikuwa tunaishi Sakina. Kabla sijapanda Sakina, huyo mtoto wake huyo wa nje huyo ambao mimi nilikuwa nakaa naye wa mama mwingine, nilimwacha pale kwa sababu alikuwa anasoma chuo cha management. So nikasema nikiondoka naye na ni binti mkubwa, ina maana atakosa masomo, ila nikampa tu darasa, nikamwambia kaka, kutulia, ukiona kama kuna tatizo unipigie simu. Ni mtoto ambaye tulikuwa tunaheshimiana na ananipenda sana. Basi hiyo siku mtoto akanipigia simu, akaniambia mama, uko wapi? Nikamwambia mimi niko zangu tu hapa dukani. Akaniambia naomba uje mara moja, ungekuwepo hili jambo lisingetokea. Nikamwambia kuna nini? Unajua nilipaniki sana, nikaogopa, nikasema mtoto amepata shida gani? Nikamwambia unasemaje? Akasema hili jambo mama, ungekuwepo hili lote lisingetokea. Baadaye yeye mwenyewe akanipigia simu akaniambia hebu naomba upande Sakina mara moja, kuna matatizo yametokea. Nikamwambia kuna matatizo gani? Kwa sababu mtoto wako amenipigia simu, kuna shida gani imetokea? Hakuongea. Madam, mimi niko kwenye ugomvi, yaani sina amani naye, lakini nilitoka mimi Boma Ng'ombe kumfuata mtoto wake ambaye ni wa mwanamke mwingine, ambao huyo mwanamke mwenyewe alishanipigiaga simu akanitukana matusi ya nguoni, na wakati nakaa na mtoto wake. Na yeye mwenyewe nikamshtakia, nikamwambia kwa nini mama yake na fulani ananitukana na wakati mimi nakaa na mtoto wake. Wakati mwingine mimi nachukua hata mshahara wangu namnunulia huyu mtoto uniform, hajui mtoto anavaa nini, hajui anafanya nini. Na wewe hapo ulipo sasa hivi huna kazi, ina maana kwenye hii nyumba mimi ndo ninayetegemewa. Kama mimi ndo ninayetegemewa, kwa nini ananitukana na wakati mimi nakaa na mtoto wake? Aone kwamba mimi ni mama wa kambo, naweza nikamfanya mtoto kitu kibaya? Kwa nini anakuwa na roho kama hiyo? Basi nikapanda Sakina kuja kumsikiliza ule mtoto.
Sikiliza yule mtoto, namuuliza ni nini shida? Akaniambia mama, kuna masuala yametokea huku ndani. Nikamwambia masuala gani tena? Akaniambia baba, bwanangu ana tabia ya ulevi. Yaani akatae, akubali, hii yote amesababisha mimi niongee. Na nilikuwa sitaki hata kuliongea, hata kwenye contact sikuongea kabisa. Maana kuna vitu vingine ni aibu na fedhea. Nikamuuliza nini shida? Akaniambia baba alikuja amelewa. Alipokuja amelewa akataka kunibaka. Huyu nikaa nimeondoka, nikikimbilia kwa mama mdogo. Kwa mama mdogo kwenyewe ni kule kwa mke mwenzangu. Kwa mke mwenzangu huko ambako nimeolewa naye familia moja. Nikamwambia nini kimeendelea? Akaniambia mimi nilikimbilia kule kwa mama mdogo, kesho yake asubuhi nikaondoka nikaenda wapi? Kesho yake asubuhi nikaondoka nikaenda shuleni. Akanipa nauli nikaenda shule. Alipokimbilia kule, huyo mke mwenzangu akamuuliza, ina maana sisi hatuwezi kusafiri nyie tukawaacha na watoto wa kike huku ndani? Au hatuwezi kupata msiba au dharura yoyote tukaondoka tukawaacha na watoto wa kike huku ndani? Kwa nini nyie mnakuwa mnafanya mambo ya ajabu? Nasikia kujibu kitu chochote, maana mimi sikuwepo wakati wao anaulizwa hayo maswali. Mama yake akaitwa. Mama yake akaitwa na yeye alikuwepo na huyo mtoto alikuwepo na mimi nilikuwepo. Kilichoendelea pale madam, naona tu ni mtu aliamua kufanya nini? Mama naona aliona kama ile ni aibu na fedhea. Kwa hiyo kitu mama alichokizungumza pale hakuna issue yoyote ya maana iliyozungumzwa. Mama akamwambia, naomba mjukuu wangu msamee baba yako, na baba naomba umsamee mtoto, na hili swala naomba lisijirudie tena. Mama akamwambia, Gili, umesikia? Sitaki kuona tena hili swala linajirudia. Sasa nikiangalia mimi sina nguvu ya kuzungumza chochote. Sina nguvu ya kusema ni nini. Mama mtu ameshasema kwamba hili jambo liishe, sameaneni, mtoto msamee baba, baba msamee mtoto. Kwa hiyo siku jinsi zilivyoendelea, mimi nikaondoka nikarudi boma. Niliporudi boma nikamwambia yule mtoto wa kike, usikae hapa. Naomba uondoke ukakae kwa nani? Kwa mamako mdogo. Usio unakaa hapa nyumbani. Kumbuka huyu mtu anakunywa pombe na siwezi kujua ni nini kitaendelea kufanyaje kutokea huku nyuma. Jinsi siku zilivyokuwa zinaenda, yule mtoto akawa ananibembeleza na ananiambia, mami, naomba urudi nyumbani. Mimi nataka kukaa nyumbani, kwa hiyo naomba urudi wapi? Naomba urudi nyumbani. Jinsi usumbufu ulivyoendelea, sikurudi. Moja, nimekuja Sakina. Nilipokuja Sakina, wakawa wamemng'ang'ania mtoto wangu huyu mdogo. Walipomng'ang'ania mtoto madam, na mimi nilikuwa siko tayari kurudi. Nikaa nimerudi boma. Niliporudi boma, akamtafuta house girl ambaye anakaa na yule mtoto wangu mdogo. Kiasi kwamba mimi kila Jumamosi au Ijumaa ninapanda kuja kumsalimia mtoto. Napanda yenyewe sio kwamba ninapanda kwa heri. Kila siku mimi naambulia matusi. Kila siku mimi naambulia kutukana na dharau. Mwisho wa siku yule house
Kuna mmoja amekata.
Umemaliza?
Yes. Ni sawa.
Joyce?
Halo,
Amemaliza? Maana huko kulia tunamfahamu. Wala usipate shida kwa hilo. Tunamfahamu. Alishaongeaga uongo wake ndio alivyo. Kama amemaliza aseme na mimi nirudi sasa kwenye hizo point anazozungumza.
namba yake iko. Hebu nafikiri sio
Amekatika kwenye line, ngoja tumrudie tumpigie.
amekatika. Nitajie namba. Leta.
Mimi naomba niongee kama amemaliza.
Hapana, ngoja kwanza tu, ngoja kwanza.
Mwenye
Tumuunganishe 07
Mhm.
achana naye, wasema na kulia, achana naye, ni mnafiki, tunamjua ni mnafiki.
94 07 94 07 94
Na mimi naweza kukutumia namba mpaka sasa za mtoto wangu mkubwa ambaye kwa mume wake, lakini haipendezi sababu iko kwa mume wake.
Ngoja, 0.
7 94
Na za shemeji yangu.
Mhm.
26 96
Mhm.
Anapozungumzia masuala ya mtoto mpaka kwa boma
Mhm.
05.
ng'ombe, kila kitu ninajua mpaka nilivyoanza kumuona.
Imekata hii.
Hapo kwenye mechi.
Halo.
Sauda, mbona umeondoka?
Ni simu imekata tu ghafla, sasa nimeondoka.
Sasa kabla, yani manake lazima mume wako naye aseme hayo unayoyasema, athibitishe hapo.
Ni sawa, hamna shida madam.
Kwa hiyo ulikuwa umemaliza?
Nilikuwa sijamaliza, ndo nilikuwa namalizia madam.
Mhm.
Basi yule house girl akamfanya ndo mke wake, na mimi nikiangalia mazingira, mtoto wangu ni mdogo na anaendelea kuteseka. Kuika ni lazimu tena kurudi. Kurudi kwangu sio kwamba nilirudi labda aliniomba nirudi, hapana.
Sio kwamba labda aliniambia mke wangu labda tumegombana, labda nimefanya hivi na hivi, rudi. Hapana, nilirudi kwa ajili ya familia, nikarudi tena kwa ajili ya ule mtoto. Nikasema hebu ngoja nikae tu nivumilie mbivu na mbichi, huyu mtoto akue. Akishakuwa kama mambo ndo yanaendelea hivi, niangalie ustaarabu mwingine. Tunarudi kwenye swala la madeni. Swala la madeni anavyosema kwamba alinipa kwamba hiyo milioni 10 kwa ajili ya kufanyia biashara, siwezi kukataa kabisa. Alikuwa na kiwanja kiko Usa. Hicho kiwanja ambacho kiko Usa, madam, ilikuwa ni cha kwangu mimi na yeye, kwa sababu hicho kiwanja alifanya kupewa na mzee wake kipindi mimi na yeye tayari tunaishi. Baada ya kupewa hicho kiwanja, mimi siku ameuza hicho kiwanja sijui, maana hiyo siku nilimwambia kile kiwanja kiko barabarani na pale barabara imepita na pale kulikuwa na nyumba nyumba ambazo ziko, kwa nini tusirekebishe zile nyumba tukazifanya kuwa fremu, tusiuze kile kiwanja? Hakunisikia, alikuja kunizunguka kinyume nyume, akamchukua mama yake, akamchukua wifi yangu mkubwa, wakamtafuta mteja, wakaenda wakauza kile kiwanja. Na kile kiwanja nilipokuja kukutana na document store, nimeona kama kimeuzwa mara mbili. Mara ya kwanza naona kama kimeuzwa milioni 35, mara ya pili kikaja kauzwa milioni 45. Ina maana ni milioni 80. Sasa mimi na amekuja na pesa na sijui kama ana hela, lakini naona mbona hali ya ulevi huko ndani inaendelea na inazidi kuwa kubwa. Mwisho wa siku zimeisha kama mwezi, ndo ananiambia kwamba kile kiwanja nimekiuza. Akachukua milioni 10 akanirushia wapi? Akanirushia hapo kitandani, akaniambia shika hiyo hela, utajua mwenyewe utafanyaje za kufanya. Nikamwambia hapana, kwa nini tusikae chini nikajua hichi kiwanja kimeuzwa shilingi ngapi na hii pesa kazi yake ni nini? Akakataa kabisa, hakuniambia kitu chochote kwamba hicho kiwanja kimeuzwa shilingi ngapi wala hiyo pesa nyingine iko wapi. Lakini ni pesa ambayo alikuwa analipa na marafiki, ni pikiniki, ni kila mahali, na huyu mama yake na wanawake wengine ambao anawajua yeye. Mume wangu alikuwa na historia ya kulala nyumbani. Mume wangu alikuwa na historia ya kumuona, yaani ukimuona ni dakika 2 na akija ni ameiva, pombe zimenoga. Mwisho wa siku nikavumilia, nikamwambia basi tuzungushe uzio kwa huku mbele, madam katika ile hela ambayo alibaki nayo. Alizungusha uzio hata geti ya kuweka, tukabaki na geti la mbele. Nikapigana pigana, kuna chemba ambacho tulikuwa tunashare na watu wengine, nikamwambia hiki chemba tuondoe, tujitegemee na chemba chetu, kumbuka hiki chemba cha kushare kinajaa mapema. Nilipigana pale, nilijenga kile chemba nikiwa nalia machozi, na mabanda ya kuku ndo alijenga pale mawili, na hiyo hela alionipa nikawa nimetafuta duka maeneo ya West, lakini nikaona mbona kama hii ni adhabu, ina maana hii hela alionipa kwenda kutafuta ile duka, mwisho wa siku ili duka litakuwa sasa linarudi kwenye familia, maana itafika mahali ataishiwa. Nakumbuka kipindi ameuza hicho kiwanja hana kazi, ina maana baada ya hapo ni atakila atakuja kula na lile duka. Nikasema hapana, lile duka ambalo liko Boma libaki kule kule Boma. Hapa acha nifungue duka la nini? La vyakula. Ndio hilo nikafungua duka la mchele na nini. Madam, kumbuka lile duka ndo unalisha familia, ndo unapelekea watoto shule, na yeye anakula hapo hapo, na hapo hapo kila kitu cha familia kinafanyika hapo. Kwa nini hilo duka lisiishe? Likaja likafika mahali likafanyaje? Likaisha. Akawa ananitukana, akawa ananiambia umeona wanaume zako, hilo duka limeishaje? Hilo duka umekula na mawara zako. Lakini naweza nikasema katika pesa ambayo alipata kipindi hiyo, sina pesa yoyote ambayo niliambulia kwa amani. Sina hela starehe yoyote ambayo nilikula. Nilinunua kiwanja kule Boma Ng'ombe sijui ni cha milioni 5. Hicho kiwanja madam, nilipofika mahali nikaona hali imekuwa ni ngumu, kwa sababu ilifika mahali sasa yeye hana kazi. Ina maana mimi ninachokitegemea ni lile duka langu la viatu la mchele limeshafilisika. Nategemea lile duka langu la mchele ndo niendelee sasa kulipia nalo watoto ada. Baada ya kuona ili duka la hapa White Rose liko karibu kuliko duka la Boma Ng'ombe, nikaa nimeondoa vile vitu ambavyo vilikuwa vimebaki baki kwenye duka la White Rose na nilimpa taarifa. Akaniambia fanya mwenyewe utakavyojua. Nikachukua lile duka la Boma Ng'ombe nikalirudisha White Rose, sehemu ambayo mimi naweza nikaenda na miguu, kwa sababu kule Boma Ng'ombe ilikuwa inanilazimu kila siku napanda gari la kwenda na kurudi, ni shilingi 10,000 naweka wapi? Naweka chini. Niliporudisha lile duka likawa linatumika tena nyumbani. Lilivyokuwa linatumika tena nyumbani, duka langu lilikuwa ni kubwa, limefika karibia milioni 30, likaanza tena kuporomoka na kuisha. Sasa nikasema ile duka tena likija likiisha itakuwaje? Kwa hiyo ikanilazimu mimi nianze kukopa nini? Kukopa hela. Madam mimi nakopa milioni 2 hapa sasa hivi. Kama yeye anasema nina madeni, Leo nifafanue kwamba madeni yalikujaje. Nakopa milioni 2 sasa hivi kwa mtu hapa. Nikikopa hiyo milioni 2, ninachukua 500,000, ninapunguza ada. Ninachukua 500,000, nina kama kulikuwa na kitu cha kufanya kifanyike. Alafu milioni ndo naenda nao Nairobi, naenda kuchukua vitu na kuja kuongeza dukani. Je, hiyo milioni inaweza ikatosha kulipa riba ya hiyo pesa na hiyo pesa nzima? Kwa hiyo inafika mahali inakata. Ikikata naenda nachukua sehemu nyingine. Nikichukua sehemu nyingine nakuja nafaulisha. Kule ambako nilikuwa sijapeleka rejesho napeleka tena rejesho. Kwa hiyo madeni yanaongezeka yanakuwa ni mawili. Mwisho wa siku inakata tena, na ikikata unakuta unadaiwa marejesho mawili. Kwa hiyo unaongeza tena. Kwa hiyo mfumo wangu ukawa madeni kuongezeka ndo kama hivyo. Mwisho wa siku madam, siku moja watoto wamekaa nyumbani, nikasema sasa sitaki kukopa tena, sitaki madeni tena. Mungu anionyeshe njia ya kulipa haya nilionayo basi. Na yeye nikamwambia sihitaji tena mikopo, sihitaji tena kukopa. Maana nilifika mahali nalala kitandani na vibrate. Nakumbuka hiyo mikopo yote nilionayo, yeye ndo mdhamini wangu. Kama akisema kwamba hajui nilikuwa napeleka wapi hizo hela, alikuwa anawezaje kunisainia mkopo zaidi ya mmoja? Basi nikafika mahali nikamwambia kitu, sihitaji madeni, sihitaji kukopa tena. Ninachohitaji ni Mungu anipe njia kulipa nilionayo, nipate pesa ya kufanya kazi. Basi madam, nikasemaje? Hebu ngoja ninyamaze. Hao watoto nione wanaendaje shule, maana amekuwa ni mtu wa kunitukana huku ndani. Amekuwa ni mtu wa kuniambia unakopa kopa kila mahali. Sasa kwa sababu mimi nakopa kopa kila mahali na nakopaga kwa ajili ya familia yake, sasa sikopi. Januari ilipofika watoto wanataka kwenda shule. Sikukopa. Sikukopa wala sikuenda mahali popote kutafuta mkopo wala nini, nikanyamaza. Madam anakuja huko amelewa, anakuna kitu anakwambia hivi watoto inakuwaje? Hao watoto wanaendaje shule? Angalia tarehe zimeshasogea. Nikamwambia mimi sijui. Angalia namna yoyote watoto waende shule. Mimi sina njia yoyote na sihitaji kukopa pesa ya mtu tena. Madam, mwezi wa kwanza ukaisha. Unaenda mwezi wa pili watoto wako nyumbani.
Yeye ametoka.
Ilinilazimu, kuna mahali nilikuwa nimemaliza mkopo, nikaenda nikachukua 1,500,000. Nilipoenda kuchukua ile 1,500,000, nikamlipia mtoto mdogo 500,000, huyu mwingine nikalipa 500,000. Kumbuka sio kwamba ni ada ya mwaka huu nimemaliza, namalizia ada za mwaka jana. Ina maana ya mwaka huu imesimama kama ilivyo. Nikamtumia message, na ile nyingine niliyobaki nayo sikuweza kwenda Nairobi kuchukua mzigo kwa sababu nilibaki na kitu kama 500,000, 400,000 nafikiri. Nilipobaki na ile 400,000, kumbuka watoto wako hostel, ni wanatakiwa kununuliwa kila kitu. Ina maana kwenye ile pesa ikaa kama vile imeisha. Mwisho wa siku nikamwambia nimelipa kiasi hiki, nimelipa kiasi hiki. Yeye ndo wa kwanza kumpigia mwalimu simu na kumwambia mwalimu, tumeingiza kiasi fulani huko cha hela. Sasa yule mwalimu mkuu alipopigiwa simu akasema hapana, hiyo ni ada ya mwaka jana, ya mwaka huu bado mnadaiwa. Nikaa nagombana naye. Nikamwambia unampigiaje mwalimu simu kama vile umelipa ada ya mwaka mzima? Si ungeacha mimi niende na huyo mtoto, nikifika pale najua mwalimu hawezi kumrudisha kwa sababu tayari nimefanyaje? Nimeingiza hela ya deni. Wewe unakujaje kupiga simu na wakati unajua kabisa tuna deni? Tuligombana sana. Madam, mimi ninaondoka na watoto ile mwezi wa pili nawapeleka shule, mimi na yeye hatuongei. Hakumpa mtoto hata 10,000 ya pocket money, amwambie pocket money hii hapa. Mimi ndo nijue usafiri, nijue pocket money za watoto natoa wapi, nijue kila kitu, na mtoto akifika pale shule namwachachaje. Nimeondoka, nimepita shule vizuri, nimerudi, niko na slipu zangu, nimeacha shule huko, nimerudi nyumbani. Nimerudi nyumbani madam, kumbuka sina rejesho. Nilikuwa na sehemu braki nimekopa, sina rejesho, ndo nimetoka kulipa madeni deni la shule. Alafu nikiangalia dukani mzigo umeyoyoma, natakiwa kwenda Nairobi kwenda kuchukua mzigo nilete dukani. Alafu nikiangalia mwanaume kwa wakati huu hana kazi, na hata huu mpango wa kutafuta kazi hana. Madam, ilifika mahali nikamuuliza, hivi ni kazi umekosa ama ni hutaki tena? Akaniambia kama nimetafuta kazi muda wote na sipati kazi inakuwaje? Mimi ninavyoongea nawe kwamba ameacha kuwa na kazi labda ni mwaka mmoja au ni miaka miwili, ni zaidi ya miaka 5 6. Alafu pale nyumbani tuna vyumba vya selfu vitatu, ambavyo vyumba vya selfu vitatu havitoshi kulipa ada za watoto, havitoshi watoto wakala, havitoshi sisi kuvaa, mtoto akiumwa hazitoshi. Na bado una biashara, unalipa TRA, unalipa kodi ya mtu, haitoshi kitu cha aina yoyote. Wewe ndo mama unayeparangana na kila kitu. Nafikiri huko hapa ananisikia, kila kitu unapambana nacho. Basi mwisho wa siku nikamwambia na rafiki yangu mmoja anafanya kazi TANAPA, Huyo rafiki yangu ni mteja wangu sana pale kazini, anamnunuliaga mume wake vitu pale na watoto wake, lakini nimejaribu kuongea naye nikamwambia, jamani, mume wangu hana kazi. Akaniambia amesomea nini? Nikamwambia ni mtu wa utalii.